Hujambo, ni kukaribisha kutazama AC Company TV, chaguo la wengi unaotupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Na leo ni kipindi chako Mtaa kwa Mtaa ambacho kinakupa fursa ya kufahamu hali na mazingira halisi ambayo yanaendelea mjini kwetu Uvira, pia na kando kando mwa mji wa Uvira. Hivyo na leo tuko hapa sehemu ambako kumetokea ajali ya nyumba kubomoka kutokana na athari ambazo ziwa Tanganyika inazidi kuwafanyia watu ambao wako kando kando mwa ziwa Tanganyika, kwa sababu ongezeko la ziwa Tanganyika limekuwa ni janga ambalo linasababisha siku baada ya siku. Na ndani kwenye hii nyumba kulikuwa watu watatu ndo ambao wamebomokewa na hili jumba. Hivyo utakuja kupata nafasi ya kuongea na watu ambao walikuwa kama mashahidi na watu ambao wamewasaidia watu hawa ambao wameangukiwa na hiki kibambazi cha hii nyumba na kuwaokoa kuwapeleka mpaka hospitalini. Basi wacha tupate fursa ya kuongea nao ili watueleze mengi zaidi na kiurefu cha tukio hili ambalo limetokea usiku wa kuamkia siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2021.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Mhusika mwenyewe ambaye atatueleza ukweli kuhusiana na janga hili ambalo limetokea usiku wa kuamkia siku ya leo ni huyu hapa. Hujambo?
Hujambo,
Sijui unaweza ukajitambulisha ili watu wakufahamu kiundani zaidi.
naitwa Omar Ibrahimu,
Omari Ibrahim, wewe pia ni mkaaji wa hapa hapa au uko unakaa maeneo tofauti na hapa?
niko mkaji wa hapa hapa, tuko wa jirani.
Hili tukio wewe kama jirani lilikuwaje mpaka tukio hili likatokea, ilikuwaje?
Tulikuwa tunalala ndani, tukasikia malalamiko kutoka nje, tunakimbilia huku, tukakuta nyumba imeangukia watu watatu, ndio tukaanza kuwaokoa, tukakimbizia hospitalini huko, tukawafanyizia matibabu pale, wakawafanyia pimo, wakasikia kama mbaye kwenye kifua humu ndio mna shoki, wakasema wawatibu asubuhi, wawabebe kwenye redio.
Kwenye redio. Na mpaka sasa hivi labda maendeleo yao kule mmeshajua kuwa wanaendeleaje?
Tayari tumeshafahamu kabisa, wamekuwa washakuwa afadhali kidogo hivi.
Hali yao ikoje? Na hili tukio wewe kama wewe unaona ni sababu gani ambayo inasababisha tukio kama hizi zinazidi kutokea kwenye huu mtaa?
Ni wanani wa Tanganyika,
Yaani maji mengi ndo yanasababisha mpaka majumba yanabomoka kila siku. Kwenye hili tukio lilikuwa ni muda gani, na wakati mnafanya uokoaji ni matatizo gani ambayo mmeyapitia?
Ilikuwa mamida ya saa 4 saa 5.
Ugumu gani ambao mmeupitia wakati mnafanya uokoaji?
Ugumu tuliopata ya ile kibambazi ya ile matafari kuitoa kwenye wale watu wamekuwa walishakuwa na ile matafari.
Asante sana, tumefurahi kujua hivyo. Na hapa wao walikuwa ni wavulana, wasichana, baba, watoto, wao ilikuwaje?
Walikuwa wabinti wawili na mtoto mmoja wa binti na wa garso wa watatu na mama mmoja. Baba alishafariki tayari.
Wote walikuwa wanalala humu, lakini ambao wamedondokewa na kibambazi hicho ni
Watatu.
nani na nani?
Anaitwa Imani Bloze na Dizedogo.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company, kama ulivyosikia ni hayo ndo machache ambayo yamejiri usiku wa kuamkia siku ya leo, lakini itabidi tupate nafasi ya kwenda kuongea na wahusika wenyewe ambao wamekumbwa na hilo tatizo ili kujua mengi zaidi kuhusiana na tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia siku hii ya leo. Asante, endelea na AC Company TV upate fursa ya kujua matatizo gani ambayo wale wamepitia kwa usiku wa kuamkia siku ya leo.
AC Company.
Umoja.
Pamoja.
Kwa umoja
Tunaweza.
Baada ya kuongea na mtu ambaye ametueleza machache, wacha pia tupate fursa ya kuongea na mama atakuja kutueleza mambo matatu kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Hujambo mama,
Si jambo.
unaweza kujitambulisha?
Naitwa Marashidi.
Marashidi, sijui wewe unaweza kutueleza nini kuhusiana na hili tukio, wakati linatokea ilikuwa ni muda wa saa ngapi na ulikuwa uko wapi?
Mimi nilikuwa nimeshalala, tukasikia wajirani wanapiga kelele, tukatoka, wanaume wakatoka, wakaenda kusaidia kwenda kuokoa wale watu wameangukiwa na nyumba. Hatukujua ni saa ngapi, lakini wenyewe wanasema ilikuwa saa 4 ya usiku.
Ilikuwa saa 4 ya usiku. Na wewe ulifanikiwa kuwaona watu ambao waliangukiwa na hiyo nyumba?
Niliwaona ni wajirani.
Muda huo walikuwa kwenye hali gani, muda huo ambao walikuwa wanatolewa kwenye nyumba ambayo iliwaangukia?
Basi hali yao ilikuwa nzuri, ilikuwa ni mbaya. Nasikia.
Unaweza ukaongea nini kuhusiana na mazingira ambayo sasa hivi mnaishi nayo kutokana na haya maji ambayo yanazidi kuongezeka siku baada ya siku?
Haya maji kwanza mimi kwangu ni hapo chini, nyumba imeanguka, maji yameshajaa, nimehamia hapa ukweni kwangu na maji tena ndio haya yananifuata. Hivi sina penye nitakwenda. Nanisikia.
Sasa haya maji je, hayawazuru mfano labda magonjwa, watoto kushindwa kutembea kutokana na ongezeko la maji ambalo linazidi kuongezeka siku baada ya siku, au mnaishi tu kawaida?
Kwani watoto watakosa kuumwa? Hata si watu wakubwa tunaumwa, tumeugua nyungu nyungu hapa, miguu imevimba, miguu imechubuka ajili ya haya maji. Tutakwenda wapi sasa? Hakuna penye tutakwenda.
Hamna wazo lolote labda la kusema eti mnaweza mkakodi nyumba sehemu tofauti na hapa ambapo mnaweza mkakaa, au ni kipi ambacho kinazuia labda msiendi sehemu nyingine kukodi nyumba ambayo mtakaa ndani?
Hela zitatoka wapi? Hela zitatoka wapi? Kwanza mimi vitu vimenihombea ndani, nyumba imeanguka na vitu vilikuwa ndani vimeharibika.
Poleni sana. Hamna msaada wowote ambao mnaupata kutoka upande wowote ule?
Hata umoja sijapata, wala hakuna hata ameshaniandika, hakuna.
Tunaona wengine wakizuriwa na haya maji, labda wanakimbilia kwenye makambi ya wahanga wa mafuriko. Je, kwako wewe hili jambo unalichukuliaje, au hutaki kwenda pia na wewe kujiunga pamoja na wenzako ambao wako kwenye kambi la wahanga wa mafuriko?
Kama nilikuwa nimekuja kuikaa hapa, niliona ni ukweni kwangu, maji yalikuwa hajanifikia. Hivi sasa maji yameshafika. Unaona? Ndio hivyo, sijajua nitakwenda wapi.
Pole sana. Je, una familia na labda watoto na wanaishije kwa siku hizi mbili tatu?
Ni hivyo hivyo ya matatizo. Familia ninazo, na watoto hapa karibuni hata 10. Unanisikia? Tunaishi ni kwa shida ya hivyo hivyo.
Poleni sana. Unaweza kuongea jambo gani kwa watazamaji ambao wanakutizama kwa sasa hizi kwenye TV?
Sijui kweli mwenyewe nitaongea. Nitaongea nini baba? Ndio kawaida, nitafanya nini?
Kuongea lolote tu kuhusiana na matatizo yako, na labda kunaweza kuwa na njia yoyote ambayo wewe unataka uipitie ili angalau ujikwamue kwenye haya matatizo, lakini hauna jinsi ya kujikwamua kwenye haya matatizo kutokana hata na njia ambazo wewe unataka kubuni, mfano zinahitaji lolote lile.
Kama lipo wanisaidie kufuatana na watoto wenyewe niko nao. Unaona?
Asante sana.
Sekeneno AC Company TV esobolela yabatumanga.
Kama tulivyokuambia kwa tutapata fursa pia ya kuja kuwaona wagonjwa ambao wako hapa hospitalini. Tayari tumewasili hapa hospitalini na tutapata fursa ya kuongea na mama ili tujue mawili matatu ambayo yanaendelea kuhusiana na tukio ambalo limetokea. Hujambo mama?
Hatujambo baba.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, ndiyo.
Jina?
Berta.
Berta. Tunaona tayari mko hapa hospitalini baada ya ile tukio kutokea. Unaweza kwanza ukatueleza kiufupi kuhusiana na tukio lilivyotokea, ilikuwaje?
Ndiyo. Naweza sema kama tukio lile limetokea, sijui naweza kusema namna gani. Ilikuwa kama vile jana magharibi, tunapiga piga baraza na wavijana wangu wote watatu na wadada zao wawili. Afu tunaketi nyumbani tunaongea ongea. Wakati umekwenda karibuni saa kama masaa mbili masaa ngapi? Tukaingia kitanda tunalala. Ebo wanalala shambre yabo, na sisi tunalala shambre yetu. Basi karibuni mu masaa 4 na madakika juu, nikasikia kitu kinapiga pu. Ile mkupiga pu, mmoja wao akatoa sauti, tunakufa! Sauti nyingi sana, sauti kubwa kabisa, sauti kubwa. Nikashtuka musingizi, nikajitupa kusalo, kujitupa kusalo kwa kuchungulia kuchumba, nakuta maanake watoto wote hawaonekani, wamelala na tofali zote zimewalalia juu. Nikajongea, nikanyanyua tofali ya kwanza, mimi mwenyewe nikatereza, nikajitwanga chini. Kanyanyua tofali la pili, mimi mwenyewe nikatereza, nikajitwanga chini. Mpaka mwisho nikasimama, nikaita, Baba Sumani, baba nisaidie, nisaidie, nisaidie. Batoto bangu banakufa, nyumba inabomoka, nyumba inabangukia, baba nisaidie. Na sauti kanikatika. Lakini sikuwahi kupata msaada. Sasa kumbe majirani wakafikiri huenda ni wezi. Sasa baadaye wadada watu wakachomoka mpaka muaveni.
Bakaita, mtusaidie, mtusaidie, nyumba inaanguka, bakaka yetu banafia mu nyumba, babuloze banafia mu nyumba, nyumba inabangukie, inabangukie kwa sauti kubwa. Afu walipiga kelele mpaka kujo wakasikia. Sasa ndo majirani wakaanza kutiririka, ndo wakaanza kuingia mle ndani kuanza kutoa tofari, kutoa tofari, na mamiskeri walikuwa wanajifunika vyote wakachana, na madrapi zote wakachana, wakawa wanachomoa umo moja umoja. Lakini huyu mkubwa alipiga, huyu mmoja anabaki huko amepiga kelele nyingi sana, na mwisho sauti yake ilikuwa ilishakuwa chini, anabaki tu iko na nguruma tu. Nikawa nafikiri huenda hawa wameshaisha hawako tena, lakini Mungu akanijalia bakapaopoa bakabakimbia mpaka kwa hospitali. Tulifika hapa karibuni, sasa ilikuwa karibuni sana masaa 5 hivi, nafikiri masaa 5 wala masaa 5 na zaidi. Bakaanza matibabu, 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 na mpaka hivi daktari alikuwa atuambia kama banastahili kwenda kusipake, kwenda kupitishiwa kwa maredio, lakini ameshapima tena upya, ananiambia hapana, usiogope, batoto habakunjika zaidi, lakini bako na mashuke, lakini tutaandika ordonnance ya madawa, nenda kauze madawa afu batumie zile dawa. Na hivi tangu usiku wamepata matibabu, lakini hatujapata fakturi yoyote ile, hawajatoa. Ndio hivyo baba.
Na kiupande wako unavyoona hali zao zinavyoendelea tofauti na vile ambavyo tukio lilivyotokea wakaletwa hapa mpaka sasa hivi, unaona kuna utofauti wote?
Naona afadhali tu wanasimama, wanatembea, wanaongea. Lakini huyu anasema kama anasikia kama hiki, anasikia shoke nyingi sana, na hata mkubwa mtu hali yake ingalia ya hivyo hivyo, lakini afadhali hao wawili kuliko mkubwa. Ndio hivyo baba.
Na hapa matibabu yanaendeleaje? Nyinyi ndo mnanunua dawa au dawa tu zinatolewa na wahusika, yani hospitali ndo inatoa dawa wanatibiwa, afu nyuma tu ndo watakuja kuwaambia ni kiasi fulani cha hela ndo kinahitajika?
Siyajua, lakini mwanzo tuliingia usiku, walianza matibabu, na nyuma ya matibabu hatujapata jibu lolote lile. Maana wanatunza tunza tu, wameingia maserumu na vitu vinginevyo kadhalika, hatujapata jibu kama ni fakturi itatoka ya kulipa, kama biaje, hatujaelewa. Lakini wameniambia wataandika tena ordonnance, nende nikanunulie mwenyewe madawa.
Kwa upande wako labda kiuwezo, je, unaona kweli hela ambayo utaombwa au hela ambayo utatumwa kwenda kununua dawa fulani zikihitajika, labda zitakuwa ni za bei ghali, unaona kweli utafanyikiwa kuzipata?
Hamna baba, si unaona hata nyumbani kwenyewe, si unapaona na hali nyeusi unaiona.
Ndio.
Ndio hivyo baba.
Asante sana. Wacha pia tuongee na vijana ili nao watueleze mawili matatu kuhusiana na ambavyo wanavyoendelea.
Asante.
Kama ambavyo umesikia mama alivyotuambia mawili matatu ambayo yalitokea jana usiku kwenye tukio, hivyo tupate pia fursa ya kuongea na wahusika wenyewe ambao tukio hilo liliwakuta wao wenyewe, ili watueleze hali yao wanavyoendelea na mengine. Hujambo, unaweza kujitambulisha?
Sijambo. Ndiyo, kwa majina naitwa Buloze Kwibe na mama kama vile mlivyomuona yeye ule pale.
Ndio.
Ndiyo.
Asante sana. Unaweza ukatuambia wewe kiupande wako lile tukio lilivyotokea, yani lilikuta kwenye mazingira gani?
Mbo ilikuwa ma 21h nilikuwa tuko nalala kureka kuya, ikabidi mwenzangu alikuwa achatire kwa kusalo, nikalamka nikakamata USB nikachomeka ku electeur, nikachomeka ku telefone, ikaanza ingiza. Nikakala kwa dakika kidogo nasikia usingizi unaanza nibeba. Nikamwambia mwenzangu, mimi naenda lala, nishasikia usingizi wa mingi, wewe siko tabakia kwa chate hapa sawa. Mimi nikaenda lala nikaacha mwenzangu kusalo kwa chate. Madakika kidogo naye akakuya akasema nalala. Tukalala pale. Inafika kama ni ma 23h hivi kibambazi kikaanguka. Sasa gisi kibambazi kilianguka, sikujielewa wala sikujielewa nilikuwa mpostere gani. Nikajikuta tunaanza lalamika na sauti haitoki, pumzi inaanza kata. Maana ni Mungu alisaidia vijana wakakuya kule wakaleta wakatoa msaada. Tukajikuta tushakuwa hapa ku hospitali mpaka hivi tukapima si wote, wakaniambia napita kwa ecography, lakini ulipofika sasa hivi tena maasubuhi hivi daktari ashafika humu akaniangalia angalia akanipima pima akaniambia kwa ecography utapita tena, unaona sasa vile hali yako iko bien, sio kwa afadhali kidogo. Ndio hivi tuko hapa.
Kiupande wako labda wewe unahisi mwili wako unaendeleaje tofauti na vile ambavyo ulikuwa mpaka sasa hivi, mwili wako ukoje?
Ndiyo, kwa sasa niko sikia afadhali kidogo, lakini hapa hivi nilichubuka saa hii hapo kwa nilumia, hii inalumisha hii parti yote ya libega na kifua kidogo sana. Sasa labda sijui kana mchoko sijui.
Labda kiupande wako unaweza ukatamani nini? Unaweza ukatamani kweli uende upimwe vipimo vya zaidi ili wajue kuwa kweli nini ambacho kinakusumbua, au haya matibabu ambayo unapata unaona kuwa yatakusaidia?
Ndio natamani vingefika labda vile ningeenda. Juu niko pro kila kitu, mimi mgonjwa. Kwa besoin madawa nipima vile nijua hali yangu kiukaribu ikoje.
Asante sana. Wacha tuongee pia na kaka ambaye atueleze mawili matatu kuhusiana na yeye anavyoendelea. Hujambo kaka?
Sijambo.
Pole kwanza. Na vipi maendeleo yako, unaendeleaje mpaka saizi?
Ya kivyangu na najisikia afadhali kabisa kwa ni Mungu ndo alitutetea kabisa, kwa sababu kama kwa muda kama nao tumeshapangwa majina kama rehemu, lakini kivyangu kabisa mimi naendelea vizuri, sio tu vile ni ile mashoke na maumivu ndo tunabakia na mwili.
Poleni sana. Na lile tukio wewe kwako ilikuwaje? Ulikuwa tu kwenye usingizi au labda ulikuwa macho lakini ukaja kushtuka tu tayari kibambazi kimekudondokea?
Ya nilikuwa kwenye usingizi kwa sababu nilikuwa nimeshalala kabisa.
Pole sana. Na vipi upande wako, ni kipi ambacho saa hizi unahisi kinakusumbua sana?
Saizi ambacho kinanisumbua sana huenda ni maumivu tu.
Maumivu. Kuna dawa ambazo unatumia na dawa hizo ambazo unatumia unasikia zinaleta tofauti wowote?
Tumepata dawa hapa ni usiku tu, mpaka sasa hatujapata dawa.
Da, poleni sana, pole kweli. Na kipi ambacho kinasababisha mpaka saa hizi labda hamjapata dawa? Ni ndo utaratibu ambavyo ugonjwa wenu labda hilo tatizo linahitaji, au unaona kuna ukosefu wowote ambao upo ndo maana hamjapata dawa mpaka saa hizi?
Ya dokta ameingia hapa ametuambia eti ataenda kuandika dawa, lakini tunaona tena inaingiliana na ukosefu wa hela. Kwenda wazazi hawana mafanikio yote ile kuhusu hela za kununua dawa.
Poleni sana. Kama ulivyosikia ambavyo ameongea, ni watu ambao wamekumbwa na matatizo ambayo yametokea. Ni usiku, ilikuwa ni ajali ya nyumba iliwaangukia, lakini kutokana na hali ya hospitali za mjini Uvira, sio tu hapa, lakini sehemu yoyote ile, kuna utaratibu wa kuandikiwa dawa, halafu unapewa karatasi ambayo itakuruhusu uende ukanunue dawa peke yako ambayo itakutibu. Sasa inakuja kutokana kuwa hawana uwezo ambao unawaruhusu labda wapate uwezo wa kununua zile dawa. Sasa inakuja kwa kosti, wanakosa dawa, na hiyo inaweza kusababisha matatizo huko mbele. Hivyo mtu yoyote ambaye unaweza kuwa na moyo wa kusaidia, wa kujali, moyo wa upendo, unaweza ukafanya lolote ili kuwasaidia angalau, kwa sababu kitu kama hiki na ajali kama hii inakuja inatokea, mtu anajisikia afadhali, lakini baada ya siku kwa kuto kupima vipimo unakuja kugundulika, unakwenda unaumia ndani kwa ndani, na mwisho unakuja kuletea matatizo makubwa ambayo yatashindwa kutibika huko mbele. Hivyo ni vema sana kama wanaweza wakapita kwenye vipimo ambavyo vina uwezo mkubwa wa kugundua matatizo pia na kupata dawa ambazo zinahitajika ili hali yao imarike, lakini familia inakuja kujikuta hamna uwezo huo. Hivyo wewe ambaye una moyo wa upendo unaweza kusaidia kwa tatizo hili ili angalau wapate vipimo ambavyo viko sahihi na vipimo ambavyo vitaonyesha matatizo yako wapi na kupata dawa. Wa upendo na huruma, moyo wa kusaidia, unaweza ukawaambia nini kutokana na tatizo ambalo uko nalo saa hizi?
Nafikiri msaada wote sina. Huenda wa majirani wakaja wakanichunguza kutizama hali ya watoto, lakini kwa msaada wa kipesa wala sina kabisa, sina kabisa, sina msaada wote ule.
Yaani kiupande wako unaweza ukaomba nini sasa kwa watu ambao labda wana uwezo?
Matibabu kwa watoto wangu
Asante sana, tunashukuru.
ndio hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, mpaka sasa hatuna tena ziada, ila niseme asante kwa kutufuatilia kuanza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ila ujue tu kipindi cha mtaa kwa mtaa kwa siku ya leo kimezaminiwa na BARTHELEMY Tembo akiwa pa USA. Tuseme asante sana kwake kwa kuendelea kuisupport AC Company TV kwa kiasi kikubwa. Ila utufuatilie tu AC Company TV siku baada ya siku, na mtaa kwa mtaa itakuwa na kujia kila siku ili kufahamisha na kukujuza yale ambayo yanaendelea kwenye mitaa ya mji wa Uvira pia na kando kando mwa mji wa Uvira. Mimi ni Abdul Juma na mpaka hapa sina tena la ziada, lakini nyuma kamera na uongozi yuko Abema Charles pamoja na KL. Asante.